Sana. Ehe. Nakuja hapo, nakuja hao wengine, mimi nakuja. Nakuja kwenu. Ehe. Mimi naitwa Hassan. Na mimi ni Muislamu. Na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Asante sana. Kwani kuna makosa?
Kuna makosa.
Si mtu anaenda pale anataka.
Yes.
Mtu ako na freedom kwenda pande yoyote unataka dunia hii. Hata kuna wengine hawana dini. Afadhali mimi na wewe tuna dini. Mimi na wewe afadhali sisi mara 100 tuko na dini.
Kabisa.
Kuna wengine wanakuwaga hapa town. Nyumba ingine pale inaitwa Chester House. Wanajiitaga Atheist Association of Kenya. Hawa hawana dini kabisa. Wanasemaga Mungu hakuna. Ukimuuliza wewe ulitoka wapi? Kwa mama yangu. Mama yako alitoka wapi? Kwa mama yake. Mama yake alitoka wapi? Kwa mama yake. Anakupeleka hivyo, the list is endless. Hawa hawana dini kabisa. Wanasema hakuna Mungu, walijipata tu duniani wanaishi. Hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kuna kitu yote ungetaka kutuuliza sisi Waislamu, labda kunaonaga tukifanya kitu fulani pengine si mzuri na hujui. Tuulizeni mjue mambo yetu. Mbona mtakai kutuuliza mjue mambo yetu? Tuulizeni, mbona Waislamu nyinyi mnafanya hivi? Mbona mnafanya hivi? Mbona wengine wanainama? Naona wanaangalia pande hii, wengine naona wanaenda choo na maji, wengine sijui naona wanawake wenyewe wanajifunika nguo mwili mzima. Tuulizeni maswali muweze kujua. Kuuliza ndio kujua. Ukinyamaza utajua. Sasa nimekuja hapa nimekupatia chance. Niulize kitu yoyote tu unahusiana na Uislamu. Kama nakosea niambie nakosea hapo, tuitengenezee hapa. Hebu uliza swali la kwanza. Huwezi kosa swali. Na kwa nini sisi tunaoa wanawake wengi? Sisi tunaoa wanawake wengi. Tumekubaliwa na dini. Hata manabii walikuwa wanaoa wanawake wengi. Lakini ni kwanza lazima uwe na nguvu na uwe na pesa. Yaani siku hizi ni pesa, mali. Si hata uoe tu hivi hivi. Kama huna nguvu sasa tutasaidiwa na jirani. Hiyo ndio shida. Haya, uliza swali.
Asante sana.
Ehe.
Nimeshukuru sana kwa kunipea nafasi ili niweze kuuliza swali ambayo nataka kujua.
Ndio. Karibu sana.
Yesu Kristo kwa upande wa Islamu
Yes.
mnamchukuliaje?
Yesu Kristo tunamchukuliaje? Sasa tulia sasa nikupe habari sasa. Unaona sasa maswali ya maana. Nyinyi kama Waislamu Yesu Kristo mnamchukulia aje? Sasa sikia kitabu chetu vile kinasema habari ya Yesu. 3:45 aya ya Qur'an. Sikiza sasa, umsikize Yesu, maneno yake Mungu ameipanga. Haya.
3:45.
Ehe.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema mara ehe. Ehe.
ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali tu kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Mhm. Ehe. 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 Tulia kwanza. Tunaambiwa kumbukeni waliposema malaika kumwambia Mariam, Mwenyezi Mungu anakupatia mtoto, utazaa mtoto na hujaingiliwa na mwanaume wote, lakini mtoto utazaa. Huyo mtoto anaitwa nani?
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Ehe. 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 Unasikia maneno haya? Jina lake ni Masihi. This is the original name of Jesus, Jesus Christ. Jina yake original aliyeitwa na mama yake mzazi, original ndio hiyo. Hii ingine ni watu wameweka. Ukisema kwa mfano katika lugha yenu mnamuita Yesu namna gani kinyumbani? Mnamuita aje?
Yesu,
Yesu. Hapa Kenya tunamuita Yesu Kiswahili, si ndio? Kizungu,
Jesus,
Kifaransa,
Jezi,
Jezi. Unaona maneno haya? Wewe jina lako umeniambia unaitwa nani?
Gideon.
Gideon. Gideon, ukitoka hapa uende Amerika, jina lako itabadilika.
Hapana,
Ukienda Europe jina itabadilika.
hapana,
Ukienda South Africa jina itabadilika.
haiwezi.
Jina la mtu halibadiliki. Mimi naitwa Hassan Kariuki. Nikitoka hapa niende US, jina langu litarimaini hivyo hivyo. Nikienda Europe hivyo hivyo. Nikienda nchi yoyote hivyo hivyo. Kwa hivyo jina original ambayo ni ya Yesu ndio alikuwa anaitwa Isa bin Mariam. Yesu mtoto wa Mariam. Maliza, endelea na maandiko kidogo.
Mwenye heshima
Kwanza sikia vile Korani na msifu. Nasikia vile na msifu sifa yake sasa. Ehe.
katika dunia na akhera,
Na katika wapi? Kumbe yeye ni huyo Yesu tunaambiwa ndani ya Korani ana heshima hapa duniani na kwa Mungu kule ana heshima kubwa. Maliza.
na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Yeye ni katika mstari wa mbele wa manabii ambao Mwenyezi Mungu ameleta duniani. Yeye ako katika mstari wa mbele kabisa. 49.
49.
Ehe.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Na atamfanya. Ehe. Tunaambiwa Mungu atamfanya huyu Yesu awe ni nabii kwa wana wa Israeli. Haya maneno ambayo Korani inasema ni maneno ya kweli ama ni maneno ya urongo? 21:11 Mathayo. Nathibitisha kwa kitabu chako. Haya maneno Korani imesema huyu atafanywa mtume kwa wana wa Israeli ni urongo kweli? Ehe.
21 21:11 Mathayo.
11 inasemaje?
Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti.
Makutano wakasema huyu ni yule nabii Yesu. Korani imesema yeye atakuwa nabii na Biblia inasema Yesu atakuwa nabii. Kipofu ambaye alifumbuliwa macho na Yesu. Yesu alimponyesha kipofu, alichukua matope akampaka macho akapona. Kipofu anasemaje? Yohana 9:17
Yohana 9:17.
inasemaje?
9:17 Yohana inasema, basi wakamwambia yule kipofu
Inasemaje? Huyu ni kipofu ambaye haoni. Ndio naona saa hii unaambiwa hapa duniani kuna watu wanaishi duniani lakini ni vipofu, hawaoni kabisa. Huyu kipofu aliponyeshwa na Yesu akaona, akaulizwa sasa, unaonaje habari ya huyu ambaye amekuponyesha hii maneno? Ehe.
mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake,
Ehe. Unasemaje habari ya Yesu wewe kipofu?
kwa vile alivyokufumbua macho?
Ehe. Akasemaje kipofu?
Akasema, ni nabii.
Huyu ni nani? Mpe maiki sasa. Unasikia maneno? Korani inasema Yesu ni
Nabii
tena yeye ni mtoto mtakatifu, na Biblia inasema Yesu ni nabii.
takatifu. Nabii.
Wewe unakubali Yesu ni nabii?
Yesu nakubali ni nabii.
Asante sana. Hiyo ni sifa ya Korani. Kwa hivyo Yesu ametukuzwa, Yesu ndani ya Korani. Watu wengi wanasemaga Waislamu hawajui Yesu. Sisi tunamjua Yesu mpaka wazazi wake. Wewe nikuulize, si uko hapo saa hii?
Ndio.
Si unasomaga hiyo kitabu? Kwa sababu nyinyi mnasomaga, si ndio? Mariamu si unamjua, si ndio alimzaa Yesu? Mama yake anaitwaje? Mama ya Mariamu anaitwaje?
Sikumbuki.
Baba yake anaitwaje Mariamu aliyemzaa Yesu?
Baba yake na Mariamu.
Baba yake Mariamu habari mzaa Yesu. Kwani Mariamu aliyemzaa Yesu alikuwa na baba yake na mama yake? Baba yake na mama yake wanaitwaje?
Baba yake na Yesu ama na Mariam?
Baba ya Mariamu aliyemzaa Yesu.
Dawidi.
Eh? Hebu mpe huyo mkao katikati, naona anakusaidia.
Tunakumbushana.
Ah, nakumjana. Unajua baba ya Mariam aliyemzaa Yesu? Unajua?
Hapana,
Because if you want to know someone, you have to know the genealogy of that person. Lazima ujue. Mimi nikiniuliza, mimi naitwa Hassan Kariuki wa Githenya, wa Kamau, wa Kimani. Eh? Ningeweza kutajia mababu yangu, mababu 10 wamefuatana. Background yetu naweza kukutajia. Wewe unajua baba ya Mariam? Baba ya Mariam aliyemzaa Yesu.
kwa upande wangu sijajua.
Hujui? Hebu mpatie huyu mwingine wako na rafiki yangu mwenye kofia. Modo.
Uga.
Mariam mbona waciarire Yesu ri? Mariam ri, nĩ ithe etagwo atĩa?
Ithe wa Mariam.
Na nyina na ithe metagwo atĩa?
Ndiũĩ.
Ndũĩ. Ĩyo ngero ũcio ũngĩ hau mũico. Unaona sasa nyinyi historia sisi ndio tunao. Baba ya Mariamu alikuwa anaitwa Mzee Imran. Mzee Imran ametajwa ndani ya Qur'an. Anaitwa Mzee Imran. Ndio alikuwa baba ya Mariam aliyomzaa Yesu. Mama yake anaitwa Hana binti Fakut. Ndio alikuwa mama ya Mariam. Sisi historia tuko naye.
Yetu imebeba historia hivi yote. Ukitaka huyu kujua alikuwa nani, alikuwa nani, kwa sababu tumefundishwa na Nabii Muhammad. Aliyekuja nabii wa mwisho akatueleza maswali hayo. Muhammad aliulizwa, huyu Mariamu alikuwa nani? Huyu Mariamu alikuwa nani? Anaelezwa sasa na malaika, anaambiwa alikuwa hivi, baba yake alikuwa hivi, genealogy yake ilikuwa hivi. Hebu mpe mic. Hiyo swali imeridhika mpaka hapo. Hiyo ya kwanza.
Nimeridhika.
Una ya pili? Wewe usichoke, uuliza kile kitu yote unataka, hata usiwe na wasiwasi.
Swali ya pili haiko mbali na yenye niliuliza.
Swali ya pili, Na ya kwanza,
Unajua sisi tunamwamini Yesu pia Mungu, lakini tunajua hatuwezi tukamuone Mungu bila muamini Yesu. Nyinyi Yesu na Muhammad kuna tofauti ama? Kwa sababu nasikianga Muhammad ndio
Asante sana. Swali lako nimeshaifahamu. Ndugu yangu anauliza, yeye anajua kwao vile wanaamini ni kwamba hawezi muona Mungu mpaka apitie kwa Yesu. Je, nyinyi Muhammad na Yesu kuna tofauti ama hakuna? Kwanza sisi tunaamini wao wote ni manabii. Na katika watu duniani ambao hawabagui manabii ni sisi Waislamu, hatubagui manabii. Nyinyi mnaamini manabii, mkifika kwa Muhammad mnamweka kando. Sisi tunaamini kuanzia Adam kufikia mpaka kwa Muhammad, kupitia kwa Yesu, wote hakuna tunabagua, tunajua wote ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Na sisi kwanza, si tukitaka kumuomba Mungu si lazima tupitie kwa Muhammad ndio tumuombe Mungu, tunamuombaga Mungu direct. Muislamu wote akitaka kuomba Mungu ameambiwa amuombe Mungu direct. Si hata nipitie kwa Muhammad, ni Muhammad niombee, ndio nipate riziki nipate nini? Muhammad tunajua ni mtume wetu, amekuja kutufundisha dini. Lakini hakuna Muislamu ambaye anaabudu Muhammad, kwa sababu nyinyi kuna makosa imefanyika. Imefikia kiwango ya kwamba sasa, hebu mpe mic. Si kuna watu wanamwabudu Yesu.
Tunamwabudu Yesu.
Unamwabudu Yesu.
Yes.
Si unaona sasa? Sasa mmefika kiwango mmewacha ule Mungu wa kweli aliyemleta Yesu duniani. Baada ya kumwabudu huo Mungu, sasa mnamwabudu nabii wake ambaye alimtuma duniani. Unaona makosa pale iko ndugu yangu? Hebu msikize Yesu vile anasema kuhusu kumwabudu. 15:7 Mathayo. Sikiza vile Yesu anasema.
15:7 15:7 Mathayo inasema,
Inasemaje? Anzia 7.
enyi wanafiki,
Kwanza angalia, Yesu ametaja kwanza neno ile Yesu ameanza naye. Amesema hao watu ukiwaona ujue ni wanafiki. Endelea.
ni vyema alivyotabiria Isaya
Kumbe haya maneno yalikuwa imesemwa zamani na nabii Isaya.
kwa habari zenu akisema, watu hawa
Anasemaje? Hao watu.
huniheshimu kwa midomo,
Kwanza anasema nyinyi mnamheshimu Yesu tu kwa midomo, lakini roho zenu ziko mbali.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure.
Mpe mic. Wewe unaabudu Yesu kweli?
Mimi namwabudu Yesu.
Yes. Ndio hapo ni sawa. Na Yesu mwenyewe amesema unamwabudu, unamwabudu. Sema tuongea. Mpatie hapo asome.
Hapo
Nataka uone kabisa. Unajua kusoma?
najua kusoma
Hebu letewa hapo karibu, hebu soma mwenyewe. Hebu soma hapo. Soma 7 mpaka 8 hapo. Akifundisha mfundisho wa binadamu. Anzia 7.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiria Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao wananiabudu bure,
Akisemaje? Wanafanyaje? Wamefanyaje? Maliza.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Hebu mpe mic. Unasemaje hapo? Yesu anasema mnamwabudu
bure. Wale anasema kuna wale wanamuongelelea lakini mioyo yao hawamwamini.
wanamwamini.
Hao ndio wanasemekana wanamwabudu bure.
Wewe unamwamini, ngoja kidogo, unamwamini Yesu 100%?
Mimi namwamini.
Namwamini 100%.
Akisema kitu utakubali, utakataa?
Eh?
Akisema kitu Yesu utakubali, utakataa?
Nitakubali, siwezi kataa.
Na ukikataa
Hiyo inaonekana mimi namwabudu bure.
unamwabudu bure.
Eh.
Hebu tuone kama sasa hivi unamwabudu bure ama ni kweli. 22:9 kitabu cha Ufunuo.
22:9 Ufunuo 22:8.
Nafikiri ni kuanzia 8. Ehe.
Nami Yohana ndimi niliyesikia na kuyaona mambo hayo, na hapo nilipoyasikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Hebu nipe karatasi hapo wewe. Nani Hassan, una karatasi hapo ama huna eh? Haya, jana moja nichukulie karatasi pale. Ehe, ongea.
Na hapo nilipoyasikia na kuyaona
Wewe nani, sikiza vile maneno maandiko eh?
nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ehe. Ehe.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi.
Ehe. Ehe. Usifanye maneno hayo.
Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na ya wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki Biblia,
Ndiyo. Na ya wale. Ehe. Kitabu gani hicho? Hebu mpe maiki. Unashika maneno ya kitabu hiyo?
Eh.
Unayafuata vizuri?
Ndio.
Umekamilika vizuri? Haya, mpe amalize.
Sijakamilika vizuri.
Haya, sawa tu, wacha tumalize. Alafu tumalize, ehe.
na wa wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu,
Wafanyaje? Hebu niangalie hapa, na wale washikao maneno ya Biblia, msujudieni Mungu. Je, wewe unafanya hivyo?
Hapana.
Kwa hivyo wewe unaabudu Yesu bu? Akoja kidogo baba. Nidhamu kidogo tu. Utapewa tu maiki, usiwe na haraka, unakuja tu, ukiingia kwa nyumba ya mtu unapiga hodi, unakaribishwa nini? Hivyo tu. Una time, hakuna shida. Sasa hivi kuna time utakuja hivi, utakuja. Sasa jamaa, umeona maneno haya? Unaambiwa mwenye kushika maneno ya kitabu hiyo afanyaje?
Subudu.
Kuna neno imetajwa hapo. Rudia hiyo neno, neno hiyo moja tu.
msujudie Mungu.
Mpe maiki. Umsujudie nani?
Mungu.
Kusujudu ni kufanya nini? Kusujudu ni kufanya nini?
Kupiga magoti.
Kupiga magoti.
Eh.
Hebu tuulize Biblia, je, kusujudu ni kupiga magoti? Nyakati wa Pili 7:3.
Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 7:3.
Ehe.
7:3 inasema,
Ehe.
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto,
Ndiyo. Hapo ni wana wa Israeli wote, hakuna ambaye amebakia nyumbani. Ehe.
utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba, wakasujudu
Ehe. Ndiyo. Angalia, wana wa Israeli wakasujudu hata, mpe maiki.
kifulifuli hata nchi sakafuni.
Mpe maiki. Inchi ni wapi? Inchi ni wapi? Inchi. Inchi ni wapi? Inchi.
Nchi.
Inchi.
Nchi sini kama Kenya.
Aha. Wakasujudu kivulivuli hata inchi wapi? Sakafuni. Sakafu inawekwa wapi? Sakafu inawekwa wapi?
Floor.
Kama hii sakafu tu. Ni mkeka. Sakafu ni mkeka. Inawekwa wapi?
Chini.
Chini, ambaye ni kumbe kusujudu ni kuweka uso wapi?
Chini.
Tangu uzaliwe wewe umeshaisujudu.
Hapana.
Kwa hivyo wewe unampinga nani? Unampinga nani? Kakangu. Kwa hivyo wewe unampinga nani?
Ingi.
Unampinga. Yesu anasema hivi, wewe unaenda kombo. Akisema yes, unasema no. Akisema no, unasema yes. Sasa sisi Waislamu tunasujudu mpaka wapi? Waislamu wanasujudu mpaka wapi?
Mpaka chini.
Kwa hivyo sisi tunamfuata nani?
Yesu.
Yesu. Muhammad alipokuja, nabii mwenzake alikuwa na sujudu, naye Muhammad akafanyaje?
Ka sujudu.
Na sisi wafuasi wa Muhammad tukamfuata Yesu na Muhammad tukafanyaje?
Lakini wewe unapiga na nini? Wewe unapiga nini? Ndio hiyo mafundisho. Ndio hiyo. Hebu mpe wa pili. Mpe wa pili huyu.
Na mimi nauliza,
Ngoja kidogo. Hapo umeelewa hapo hiyo kitu tumesema?
ni sawa,
Tumesema Yesu amesemaje?
kama usujudu
Huwa anafanyaje?
unapiga magoti
Wewe umeshai kutoka zaliwa umeshai sujudu?
bado.
Kwa nini? Kwa hivyo nampinga mwalimu. Na ukimpinga mwalimu ni jikoni. Tunajua hivyo? Haya, uko na swali na wewe?
Niko na swali.
Ah, lakini wewe ulikuwa umeuliza ya kwanza. Wewe sasa huyu jamaa aulize huyu. Huyu jamaa kwetu huyu aulize.
Habari yako mwalimu?
Na uambie watu majina yako, watu wa
Mimi naitwa Agripa Muteti.
Agripa Moteti. Karibu sana Agripa katika mkutano.
Haya,
You are most welcome. Ask any question you want.
nataka kusaidia rafiki yangu Mkristo kama mimi.
Unataka kumsaidia? Ah, msaidie.
Haya, namsaidia na maandiko, si ati ni maneno ya porojo, si tujaambiwa hivyo.
Ehe. Haina shida.
Swali ya kwanza ulimwambia kwa nini wanaomba Yesu Kristo. Wacha tusome andiko ni
Ngoja kidogo kabla hujaenda hapo, ni utasoma tu. Na wewe unamuomba Yesu Kristo, unamwabudu, unamwabudu.
si ndio? Yeah.
Haya, sasa tuendelee. Nilikuwa nataka kujua tu hapo hapo, tuendelee.
Nipe Yohana 14 anzia mstari wa 6.
Anzia 6.
14:6 Yohana.
Mimi ndimi njia, uzima na kweli. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haya, twende kazi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Aha. Uzima na mtu aende ila ampe maiki.
Swali langu ni hili, wewe unaamini hivyo?
Mimi naamini hivi, mpe maiki. 15:24 Mathayo. Naamini hivyo.
15:24 Mathayo. Mathayo
Na 5:24.
15:24 nasema, akajibu akasema,
Ndio. Huyo ni Yesu, direct from Jesus, eh?
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu hakutumwa kwa kondoo wa nyumba. Kwa maiki.
Safi.
Taratibu kwanza kwanza.
Hey.
Taratibu kwanza.
Ukweli
Wewe ni Mwisraeli?
ndakujibu na maandiko, ndakujibu.
Ah, nijibu.
Nipe 28 Mathayo 19.
Haya, soma.
28:19 Mathayo inasema, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Ehe.
Mataifa yote kuwa nini?
Wanakuwa wanafunzi wa Yesu.
Kuwa wanafunzi wa nani? Endelea na andiko.
Aha. Aha. Aha.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Aha. Na Roho Mtakatifu. Ambe maiki.
Swali liko hapa, wewe unabatiza kwa nini?
Aha. Mimi sibatizi kwa sababu Yesu hakubatiza. 4:2 Yohana.
4:2 Yohana 4:2 inasema, lakini Yesu
Eh. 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 Hakufanyaje?
mwenyewe hakubatiza.
Aha. Mpe maiki. Yesu hakungoja kidogo. Yesu hakufanyaje? Na mimi Kariuki sifanyaje?
Hakubatiza. Yesu alibatizwa.
Ah, ngoja kidogo. Yesu hakufanyaje?
Wewe umebatizwa?
Hatuongei mambo ya kubatizwa kwanza. Tumalize kwanza hii ya kubatiza.
Wewe umebatizwa?
Ngoja kidogo, tunakuja kwa kubatizwa.
Wewe umebatizwa? Yesu hakubatiza.
Tunaenda swali moja moja, tunamaliza moja.
Tuende. Ehe.
Yeye umeniuliza, wewe unabatiza, wewe umebatizwa?
Eh.
Nikamwambia hapana. Mimi na Yesu hakufanyaje?
Hakubatiza.
Kwa hivyo mimi namfuata Yesu kwa sababu Yesu hakufanyaje?
Lakini Yesu alibatizwa.
Oh, alibatizwa eh?
Eh.
Asante sana. Alibatizwa na nani?
Yohana Mtakatifu.
Wapi?
Andiko
Aya, toa andiko. Hapa niimbe nikupe, niimbe nikupe, ndio hiyo. Inaitwa kukurukakara. Kama huna uwezi hiyo, hey, omba usaidizi. Nini brother? Maiki imekuwa moto hapa ni nini? Ah, leteni chupa ya maji tumwashe maiki. Wewe mwenyewe umeitisha maiki haraka haraka, lete. Maiki saa zingine inakuwa moto bro.
unajua, usichanganye watu my bro.
Eh. Ah, unajua mimi ngoja kidogo.
Tumesoma Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19.
Kweli kabisa.
Yesu akawaambia,
Endeni mataifa yote.
mkibatiza,
Haya mataifa ni mataifa gani?
kwani mataifa ni magani?
Mataifa una habari? Fungua Biblia nyuma.
Chukua hiyo map ya hapo nyuma, mataifa ya wana wa Israeli. Uniambie ni mataifa mangapi?
Nchi takatifu na mataifa wa Israeli:
Hebu yataje? Imeandikwa kwa majina.
Gileadi, Bashani, Dani, Wahiti, Asheri, Zebuloni, Naftali,
Kenya iko hapo.
Isakari.
We, Kenya iko hapo.
Hakuna.
We, Kenya hakuna.
Hakuna.
Sasa wewe unaingia kwa boti ambaye wewe utazama kwa mto.
Unajua wacha ujanja, twende polepole.
Sasa unaona sasa shida.
Mwalimu na kuheshimu.
Unaniwekea maneno kwa mdomo yangu.
Mwalimu na kuheshimu.
Atatumia ujanja. Ujanja gani unasoma maandiko?
Mwalimu na kuheshimu, tufuate maandiko tu, usiongeze wala usipunguze.
Haya.
Tafadhali twende polepole. Tulikuwa Mathayo 28:19. Hoja yangu iko hapo.
Ndio mimi nakuuliza, haya mataifa ni mataifa gani?
Sasa Yesu yeye akasema, enendeni ulimwengu wote mkahubiri, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana.
Ulimwengu ulikuwa ulimwengu, sina shida, sina shida, sina shida.
Sasa unapinga maandiko ya Yesu Kristo na unasoma Biblia.
Ulimwengu ulikuwa unazungumziwa na Yesu ni ulimwengu gani?
Sasa unapinga Biblia na unaisoma.
Oh, mpe huyo.
Hebu nipe Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza.
Haya, msomee yake mpaka aridhike kabisa. Mimi nataka aridhike kabisa.
Mathayo 17. Nianze moja.
Haya.
Inasema
Hebu ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza kidogo nichukue pia maswali mengine. Hebu Waislamu wainue mikono. Asante sana. Hebu Wakristo walioko hapa wainue mkono. Kuna Mkristo ako na swali? Kuna swali? Mimi naona uko na swali. Karibu. Karibu katika kuacha. Karibu tu, nenda ukae. Nenda ukae. Karibu tu. Nenda ukae pale. Na dada yangu amekuja pia. Naona pia dada naona ana swali. Ah, mambo ni mazuri. Mpaka dada amekuja. Ah, inaonekana leo mambo ni mazuri leo. Na viti Waislamu mpeane viti. Ikijaa angelipa kaa hapo tu, tunakuja. Nani mwingine hapo na swali hapa nataka kuuliza swali? Iko? Kuna mtu hapo na swali? Hakuna mtu yuko na swali? Ah, mimi nitawauliza. Ngoja kwanza, ni kwanza nimalizane na wale wako. Nimeona kuna mgeni ameingia, dada yangu. Hebu basi salimie dada yangu kwanza.
Habari zenu?
Dada mzuri sana dada. Mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Muislamu kama Adam, Nuhu, Ibrahimu, Musa, Daudi, Suleimani, Yesu na Muhammad.
Mhm, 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 mhm.
Na wewe, na mimi ni Muislamu, na wewe
Mimi ni Mkristo, nimeokoka. Nakiri Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yangu.
kabisa.
Kwa majina ni Tabi Munyiva, nimeokoka kabisa.
Asante sana.
Mm.
Karibu sana katika mkutano. Sijui leo umetuletea habari gani ama una swali gani ungetaka kuuliza?
Asante. Kwanza ni washukuru kabisa kwa kuona ni vizuri kuleta tu huu mkutano mahali hapa. Cha muhimu na cha maana kabisa ni kusema tuendeleze injili ya Yesu, tusipinge ama tukikuja hapa tunajua yes, tunakubali ni dini mbili, religion zisituzuie kwenda mbinguni. Tuheshimiane, uheshimu religion yangu na mimi niheshimu yako. Na mwisho kabisa tuelekeze watu kwenda mbinguni,
Asante sana.
tusipinge ama kutafuta wafuasi.
Asante sana.
Karibu.
Hapa tutafuti wafuasi, hapa tunaongea maneno ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Yale hatujui tunafundishana.
Ni kweli,
Kama una kitu mzuri unataka kunifundisha, unanifundisha na kusikiza, na mimi kama nina kitu mzuri nataka kufundisha na kufundisha, unanisikiza. Si ndio? Si ni kweli?
ni kweli.
Na lazima tujue maneno ya Mungu kwa sababu Mungu ametoa idhini katika Korani na katika Biblia.
Mhm.
Njooni tusemezane, asema Bwana. Ama sivyo hiyo Biblia imesema.
Nimesema
Hata kama dhambi zenu ni nyeusi itakuwa nyeupe kama theluji. Si ni kweli? Korani inasema hivyo hivyo, ita watu mkae chini mjadili maneno yangu. Saa ile tukumekaa hapa, malaika wako hapa wamejaa, wanatusikia kwa sababu tunaongea maneno ya nani?
ni kweli ya Mungu.
Hapa hatuongei siasa. Hapa kuna siasa? Hatuongei hapa, hatuongei Ruto, hatuongei Baba, hatuongei Mudavadi, hatuongei Kalonzo.
Siasa zisio
Hapa tunaongea maneno ya nani?
ya Mungu.
Kwa sababu yule ako juu ndio ameshikilia uhai wetu, mimi na wewe.
Ni kweli.
Ile pumzi tunatumia Tukiambiwa kila mwisho wa mwezi mtu aye akilipa pumzi, pumzi peke yake, Mungu aseme kila mtu tamwandikia bili ya ile hewa yangu navuta. Utakuta kuna wale, kuna watu wanajua kung'orota sana, hata akilala usiku. Sasa hiyo bili inakuwa 1 billion. Atakufa. Lakini Mungu ametupatia free of charge, hewa free of charge, tena safi. Tunajaribu kuweka pollution, lakini Mwenyezi Mungu anaisafisha inakuwa safi. Kwa hivyo huo ndio Mungu tunamwabudu. Na sisi si hata hatumjui Yesu. Kaka, dada yangu, sisi tunamjua Yesu sana na tunamheshimu sana na tunasema yeye alikuwa Muislamu kama sisi. Na niko na ushahidi ya kusema Yesu alikuwa Muislamu kama mimi. Unaonaje? Mimi nasema Yesu alikuwa Muislamu. Na wewe unasema Yesu alikuwa nani?
Yesu, katika mafundisho ambayo nimesoma katika kanisa, namjua Yesu ni mwana wa Mungu.
Sawa. Alikuwa dini gani yeye?
Aliposhuka duniani alikuja kama Jew,
Kama
kama Myahudi.
Jew. Alikuja kutoka juu akakuja akawa Myahudi.
Yeah. Alikuwa Myahudi Yesu.
Alikuwa dini yake alikuwa gani?
Myahudi.
Kwa sababu manabii walikuwa na dini. Manabii wote walikuwa na dini kuanzia Adam. Hakuna nabii hakuwa na dini.
Yesu alikuwa Myahudi.
Alikuwa Myahudi, hakuwa na dini.
Kabila lake ni Myahudi.
Hebu tumwangalie kidogo katika vitabu. Unaonaje tumwangalie dakika mbili katika vitabu? Tumwangalie kidogo.
Ni sawa tu.
Luka 4:16. Wacha niende huko, niende hiyo ambayo iko straightforward.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndiyo. Akafanyaje? Kama mpatie mic. Desturi ya Yesu kila siku ya Sabato. Unajua siku ya Sabato ilikuwa ni siku ya ibada kwa Waisraeli. Tunaambiwa kila siku ya Sabato alikuwa anaingia nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Mimi sijui, mimi ni Mkikuyu hapa, ni mtu wa kula githeri hapa na kahurura hapa, mimi sijui mambo maneno haya. Hapa maneno yametoka huko Middle East. Wewe unajua sinagogi ni nini?
Ilikuwa tu kama kanisa, mahali pa kuabudu.
Okay. Biblia imeandikwa na Waislamu wa Kristo.
Biblia imeandikwa by people who are inspired by the Holy Spirit, led by God.
Asante sana. Kwa hivyo Biblia imeandikwa na watu ambao walikuwa na roho wa Mungu ndani yao, si ndio? Lakini sio Waislamu wameandika. Waislamu hatuandiki Biblia, sisi yetu ni Qur'an. Si yenu Biblia.
Sawa. Yesu ni Biblia.
Sasa waandishi wa Biblia kuna maneno wameweka ndani ya Biblia. Kama neno ni ngumu inakushinda, yeye imekushinda, mimi imenishinda mimi, sijui sinagogi ni nini. Na wewe pia hujui maana yake. Lakini waandishi ambao ni wazee 70 walienda kule London 1952 wakatranslate the first Bible from King James Version to Swahili version. Waliandika maneno haya. Hebu mpatie Biblia asome mwenyewe. Neno la nne kutoka juu.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Nini? Ni mimi nimesema. Ni mimi nimesema.
Hujasema ni Biblia, lakini
Usiweke lakini, Biblia inasema usiongeze wala usipunguze. Ukipunguza unapata mapigo. Sababu wale wazee wewe wamesema ya kwamba walikuwa wanaongozwa na roho wa nani?
wa Mungu
Roho wa Mungu anaweza kosea.
hawezi kosea.
Kwa hivyo wazee walitafsiri ile Biblia wakasema ukiona neno synagogue in the Bible ujue ni nini? Ukiona the word synagogue in the Bible ujue ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Usikatae ukweli. Afadhali umuogope Mungu, usikatae ukweli. Ukweli, ukweli wacha useme.
Haya, ukweli.
Ngoja kidogo tumalize. Ukiona neno synagogue katika Biblia unajua ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Wayahudi. Kumbe Wayahudi walijenga nini?
Msikiti.
Yesu alipokuja kaenda wapi?
Msikitini.
Kama Yesu alienda msikitini, hebu mpatie dini.
Okay.
Hapana, okay. Kama Yesu aliingia msikitini, wewe mpe dini wewe mwenyewe. Mimi sitaki kumpa. Utasema mimi na I'm favoring. I'm not favoring anything. Wewe mwenyewe mpatie dini. Huyo Yesu alienda msikitini. Mpe dini.
Nifuate yenu yenye mnataka. Basi ni Muislamu.
Si hata uniambie kokoko ati nini? Unataka wewe umpe dini kulingana na maandiko. Wewe nani, ngoja kidogo nakuja kwako. Kama unataka kutetea hiyo hoja nakuja kwako. Na mimi najua itakulemea baada ya dakika kidogo tu itakulemea. Kidogo tu itakulemea. Hiyo ni moja. Ushahidi unaambiwa uwe na ushahidi mara ngapi? Ushahidi wa watu wangapi?
Watatu.
Ushahidi wa kwanza ukubaliki. Huo ni wa kwanza, nimeweka kando. Sawa? Mimi nimevaa nini?
Kanzu.
Nimevaa nini?
Kanzu.
3:11 Luka.
3:11 Luka inasema mwenye kanzu mbili.
Toa kwanza kabisa aone kabisa. Sitaki usome kama haoni.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Mpe mic. Biblia inasema mwenye kanzu mbili ampatie asiye na nini?
Ina maana mavazi.
Mavazi. Gani hiyo? Imetajwa kwa sababu hapa mavazi ni mingi. Huyu amevaa nini? Hii ni nini? Hii ni suruali gani? Hii ni jeans. Huyu amevaa suti, huyu amevaa suti. Wale kule barabarani wamevaa suti. Kwa hivyo mavazi iko specific names na kazi yake maalum.
Kanzu ni vazi la juu.
Kanzu ni vazi la juu. Hiyo kanzu, hebu tuangalie hiyo kanzu kama ni vazi aina gani. 16:4 Walawi. Tuelewe hiyo kanzu kwanza.
16:4.
Inasemaje?
Mambo ya Walawi. 16:4 inasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Ataivaa. Huo ni wakati ya Musa. Kumbe hata wakati ya Musa kanzu imo. Kanzu inavaliwa mpaka wakati ya Musa. Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Atakuwa na zile suruali, ndio hii suruali. Suruali ya kitani ndio hii suruali.
Atafunga ule mshipi wa kitani.
Mshipi iko hapa, siwezi toa suruali, unajua watoto wako hawajalala. Mshipi ndio huu hapa.
Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Kofia ya kitani ndio hii kofia iko na umwe zangu huyu Hassan huyu ndio amevaa hiyo kofia ya kitani.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Kumbe kanzu, suruali ya kitani, mshipi na kofia ni mavazi Kwa hivyo mimi leo nimevaa mavazi Kulingana na kitabu gani?
matakatifu. matakatifu. Okay, ni
Kulingana na kitabu gani? Si mimi nimesema.
Biblia. Biblia imesema.
Usinionee kakangu. Usinionee kabisa. Hiyo ni ushahidi wa ngapi?
Wa pili.
Wa pili. Natoa ya mwisho, ushahidi wa mwisho. Sawa. Wale viongozi wa Waislamu wanaitwaje? Wale unasikiaga wa viongozi wa Kiislamu. Tunawaitaje? Kuna shehe, kuna kadhi. Tunasikiaga chief kadhi wa Kenya.
Wa Kenya.
Chief kadhi, si ndio? Na kuna mashehe. Si ni kweli? Yaani shehe ama ndio inaitwa kwa kizungu shehe. Sasa namuuliza Yesu, je, wewe Yesu ulikuwa unajua kuna watu wanaitwa mashehe? 5:25 Mathayo. Namuuliza Yesu.
5:25 Mathayo.
Yesu ulikuwa unajua kuna watu aina hiyo?
Patana na mshtaki wako upesi.
Yesu anasema mkikosana na mtu fanyaje?
Patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani. Yule mshtaki akapekupeleka kwa kadhi,
asije na kadhi
akapekupeleka kwa askari.
Mpe. Yesu anasema mkikosana na mtu mpelekane wapi?
Kwa kadhi.
Kadhi ni mtu wa dini gani?
Wa Kiislamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni nani?
Alikuwa Muislamu.
Na wewe unangojea nini?
Kwanza nimeanza kwa kusema Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Haya, asante sana. Okay, asante sana. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, sawa? Hiyo naimaliza na sekunde na dakika moja peke yake. Saa hii tunaongea, saa hii Yesu yuko wapi? Saa hii ako wapi?
Ako juu mbinguni, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu,
Akiwa kama nani?
Akiwa kama mwana wa Mungu.
Asante sana. Jamani nyote mmesikia? Si mmesikia vile amesema? Dadangu, mseme nimemuonea. Amesema Yesu ako mbinguni, amekaa katika mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa na mimi nauliza Biblia kwa sababu mimi sitaki kutoa maneno yangu isemekane mimi nimesema urongo ama nimesema kweli. 7:55 Matendo ya Mitume.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu,
Hebu kwanza mpe mic. Roho Mtakatifu na anasemaga urongo?
Asemi uongo.
Asemi urongo kabisa. Miaka yote tangu aumbwe hajaisema urongo. Maliza sasa andiko.
Lakini yeye akija Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Akasemaje? Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Kumbe Yesu mbinguni amekaa katika upande wa kuume wa Mungu. Endelea.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa
Akasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Mwana wa nani?
Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Amefanyaje? Mpe maiki. Kumbe Yesu akiwa kule mbinguni amesimama upande wa kuume wa Mungu kama mwana wa
Wa Adamu, lakini Yesu ni Mungu.
Ngoja kidogo. Haya maneno imeandikwa ni ya kweli ya urongo?
Ya kweli, lakini Yesu ni mwana wa Mungu.
So, ngoja kidogo.
Atabaki
Wewe yako sawa, yako wewe sema, nataka tufuate kitabu. Nataka hao watu wako wafuate kitabu. Tunaambia Yesu akiwa mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa.
Adamu.
Sasa hawa watu wakatae ama wakubali? Hawa watu wakubali wakatae?
Okay.
Wakubali wakatae, tuelewane. Wakubali hawa watu wakatae. Wakikataa umempiga Biblia automatically 100%. If you say no, then where you are contradicting the Bible 100%.
John 3:16 inasema
John 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali apate uzima wa milele.
akamtoa mwanawe pekee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe, lete swali.
Ni mwana wa Mungu.
Wewe na Yesu nani mkweli?
Sisi wote wa kweli, maana Biblia yasema
Wewe ni mkweli kama Yesu? Wewe unaweza kuwa mkweli kama Yesu?
kweli, namwamini
Kumwamini sio hoja, unaweza kuwa mkweli kama yeye.
kama yeye.
Kama yeye, namuuliza yeye, Yesu wewe ni mwana wa Mungu, 26:62 Mathayo. Ngoja nimuulize Yesu direct question. Kwa sababu tunaona ile ya kwanza, andiko la kwanza limesema Yesu ako mbinguni amekaa mkono wa kuume wa Mungu kama mwana wa Adamu. Hiyo ni andiko la kwanza, iliandikwa miaka iliyopita na kalamu imekauka. Namuuliza sasa Yesu direct. Sikia, Yesu aliulizwa hiyo swali. Hiyo swali unayosema wewe, Yesu aliulizwa wakati huo. Haya.
22:10
26:62.
26
Matthew.
inasema, kisha kuhani mkuu
Inasemaje? Huyu ni kuhani mkuu. Wakuhani walikuwa wana wa Israeli, ehe.
akasimama akamwambia,
Anamuuliza Yesu swali, ehe.
hujibu neno?
Kwani wewe Yesu wewe hata uongeaji?
Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa watu wanataka kujua wewe ni nani?
Lakini Yesu akanyamaza.
Ehe. Akanyamaza.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai,
Ehe. Tena anaapishwa kwa Mungu aliye hai, aseme nini?
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Ehe. Ehe.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Ehe. Mpe maiki. Yesu ameulizwaje?
Ameulizwa akiri kama yeye ndio Yesu.
Akamwambiaje yule kuhani mkuu?
Amesema kuwa yeye ndiye Yesu.
Amesema wewe ndio.
Umesema.
Nani amesema?
Ina maana
Hata andiko hatujamaliza. Bado andiko hatujamaliza. Ameulizwa kama yeye ni mwana wa Mungu. Akamwambia yule kuhani mkuu, wewe ndio umesema. Sawa? Kwa hivyo aliyesema ni nani? Aliyesema nani?
Ina maana hamuelewi.
Hatuelewi. Mpe tuendelee tuone kama tunaelewa.
Yesu akamwambia,
Yesu sasa Yesu anazungumza sasa.
wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa
Umesema? Ehe. Angalia, tangu sasa
mtamuona mwana wa Adamu.
mpe, tangu mtamuona mwana wa nani huyo?
Sasa Adamu, Yesu
Amesema kweli rongo
amesema kweli.
kabisa, eh? Uamini ukatae. Uamini ukatae. Dadangu, mambo ndio hivyo, inaendaga hivyo. Mambo inaendaga hivyo kwa dadangu. Dadangu inaendaga hivyo. Eh? Si ndio kaka dadangu? Haya, una swali lingine? Una swali? Haya, Mwalimu Salim. Nafikiri nimejibu maswali 4 5. Wacha naye mwalimu amalizie. Kesho tutaonana tu. Na kesho usikose kuja. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dada, umesema una swali lingine kwa sababu kuna maneno ulisema nikastuka. Ilikuwa pale kwa kamera ukasema ati wewe umeokoka.
Nimeokoka.
Hiyo jambo imenistua sana. Manake Yesu mwenyewe aliambiwa mambo ya kuokoka akastuka. Yesu mwenyewe.
Vipi sasa?
19:23 Mathayo. Hebu sikiza. Yesu mwenyewe alistuka.
19:23.
Yesu mwenyewe alistuka aliposikia ati kuna mtu anaweza kuokoka. Sikiza Yesu anasemaje?
19 inasema Yesu akawaambia wanafunzi wake,
23. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, maneno ya kweli mimi nawaambia, itakuwa ni shida.
amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Asante.
Wanafunzi waliposikia
Sikiza, wanafunzi waliposikia maneno ya Yesu walifanyaje?
walishangaa mno,
Wanafunzi wakashangaa mno maneno ya Yesu. Wakamuulizaje Yesu?
wakasema,
Wanamuuliza Yesu direct.
ni nani basi awezaye kuokoka?
Sikiza, Yesu ameulizwa direct question na wanafunzi, wewe Yesu, ni nani awezaye kuokoka?
Ni nani basi awezaye kuokoka?
Wanamuuliza, wewe Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka? Sikiza majibu ya Yesu.
Yesu akawakazia macho,
Yesu kwanza, Yesu aliposikia swali ni mambo ya kuokoka, akawakazia macho, yaani macho yake ikafunguka vizuri. Akawaambiaje?
akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Akawaambia, kwa wanadamu hilo la kusema. Mpe microphone.
Linawezekana, kwa maana alisema. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akamwambia, amini nawaambia, amini nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utakatifu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12.
Mwana wa Adamu,
Mkiumu kumaliza.
mkiwahukumu kabila 12 za Waisraeli. Siko hapo dada, nataka tufunze hawa watu kitu. Yesu ameulizwa ni nani awezaye kufanyaje?
Koka
Yesu kwa kinywa chake anasema hilo kwa binadamu haliwezekani.
linawezekana, maana neno linasema ya kwamba
Asante, tulia kidogo. Kumbe Yesu ni muongo.
Yesu ni mkweli na atabaki kuwa mkweli.
Asante. Na Yesu kama ni mkweli amesema kuokoka kwa wanadamu haiwezekani.
Alikuja kuokoa
Asante. Yesu ameulizwa na wanafunzi direct question, ni nani awezaye kuokoka? Yesu akajibu hilo kwa wanadamu haliwezekani.
because there is no one who is righteous before him.
Asante, maanake hakuna mwanadamu ameokoka.
Kwa Yesu inawezekana kuokoa kwa anayeamini kuwa ataokoka.
Tutakuja kwa Yesu. Yesu amesema kwa binadamu haiwezekani.
Hivyo basi inawezekana kwa sasa.
Asante. Sasa wewe unampinga Yesu, unaambia hawa watu Yesu ni muongo, kwa sababu Yesu amesema.
Yesu si Mungu na atabaki kuwa mkweli.
Yesu ameulizwa direct na wanafunzi, akaulizwa wewe Yesu, nani anaweza kuokoka? Yesu akajibu wanafunzi, kwa wanadamu haiwezekani. Kwa nini alisema kwa wanadamu haiwezekani? Wokovu uko siku gani? 1:5 Petro wa kwanza, alafu Qur'ani 2:21. Tuende kwa huyu Rejo.
1:5 Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza, alafu huyu asilimu huyu, maanake huyu maswali yamekwisha huyu. Huyu anajua kabisa. Alafu dada, kuna jambo lingine alizungumza likanistua, akasema ati hapa tuheshimu dini ya kila mtu. Hapa katika vitabu vyote dini ni moja peke yake ya Uislamu imetajwa, hakuna dini nyingine imetajwa. Na kama kuna dini nyingine imetajwa apart from Islam, sihubiri hapa na kupatia. Hakuna dini nyingine imetajwa isipokuwa dini ya Uislamu. Naweka challenge katika hizi vitabu, ikipatikana dini nyingine, kwa mfano itaje Ukristo ni dini, basi itakuwa mimi sihubiri hapa tena. Wewe dada, ukinipatia mahali popote Ukristo dini, sihubiri hapa. Maanake dini ni moja, Mungu ni mmoja. Dini ni moja, Uislamu peke yake. Njia ni moja ya kwenda kwa Mungu, hakuna nyingine. Soma yeye tumalizane na kuokoka. 1:5 Petro wa kwanza.
1:5 Petro wa kwanza.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Manake dakika naona 10 hapa. Kariuki leo amelamba.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu
Sikiza, hapa duniani tunalindwa na nguvu za Mungu tena kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani,
Ndio unasikia mtu anasema nina imani.
hata mpate wokovu
Sikiza, hata mpate wokovu.
ulio tayari kufunuliwa
Sikiza, wokovu ulio tayari kufunuliwa
wakati wa mwisho.
Wakati gani?
Wa mwisho.
Dada. Kumbe wokovu ni wakati gani? Hiyo maiki imezima.
Wa mwisho.
Asante, mwisho tumefika. 2:21 Qur'an. Dada umeelewa. Hapa duniani ukisikia mtu anasema nimeokoka, urongo, kwa sababu hata wanafunzi wa Yesu hawajaokoka, na walimuuliza Yesu akamwambia kwa wanadamu hiyo haiwezekani. Wewe mwanadamu utaokokaje na uko hapa duniani? Labda umekufa umeingia paradise ndio umeokoka. Wokovu hapa duniani hamna. Hapa tunaishi na nguvu za Mungu, tuna na imani na kufuata sheria za Mungu, ndio ufaulu siku ya Kiyama, uokoke kutokana na moto wa Jehanamu uingie paradise. 2:21 ya Qur'an.
2:21 Qur'ani.
Alafu dada, mimi naona hata sio Mkristo kabisa, na nitakwambia kwa nini. Safiri.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu.
Enyi watu, Qur'ani inasema enyi watu, hapa duniani ni kumwabudu Mungu. Lengo na makusudi tumeumbwa kuabudu Mungu peke yake.
Ambaye amekuumbeni nyinyi
Ambaye ametuumba sisi
na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Ili mpate kuokoka. Hata sisi Waislamu. Alafu wewe kaka usimkochi. Kama uko na swali kaa chini. Mwanaume ni kuzungumza hadharani. Yaani wewe itakuwa ni aibu na mkochi mwanamke, wakati wewe tunaweza kukupa maiki ukatuambia yale unayotaka. Najua namconfuse sasa mwanadada ndio nini. Haya, tulia sasa. Wokovu ni siku ya mwisho. Alafu dada, nataka nimsalimie huyu Rejo. Huyu Rejo. Nimekwambia wewe sio Mkristo kwa sababu ya kitu moja. Wakristo wanawake wamekatazwa kushuka nywele. Na wewe umeshuka nywele. Biblia inasema Mkristo asishuke nywele. Na sio mimi. 2:8 kitabu cha Timotheo wa kwanza. Chacha kweli ndio niongee na Rejo, ndio nikakwambia wewe sio Mkristo.
2:8
Na 2:8 Timotheo wa kwanza. Chacha
2:8 Timotheo wa kwanza inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono yao iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri.
Tulia kwanza. Wanawake katika Biblia wanaambiwa wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, sio kuvaa trouser. Kujistiri vizuri, yaani viungo vyako havionekani. Hiyo kwanza inakutoa katika Ukristo kwanza hiyo.
Pamoja na adabu nzuri,
Tena kwa adabu nzuri
na moyo wa kiasi, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele, si kwa kushuka nywele,
Rudia, rudia, Kumbe Biblia inakataza wanawake kufanyaje?
Kushuka nywele.
In the Old Testament,
Hii ni new. Hii sio old. Timotheo ni new. My friend.
nisikilize tu. Tuliishi by the law, but by the New Testament tunaishi by the grace of Jesus.
Yesu we, kuna mtu hapa anasema wakati hii ya mwisho hakuna kufuata sheria. Yeye anaishi kwa grace. So yeye akitaka kuzini anazini, kwa sababu unaishi kwa grace. Kwa sababu sheria ilikuwa inakataza usizini ni wakati wa Musa. Hiyo ni sheria. So wewe ukitaka kuzini unazini ukiwa Mkristo kwa sababu unaishi kwa grace. Yesu unasemaje? 5:17 kitabu cha Mathayo. Yesu anakataa. Lazima ufuate sheria za Mungu. Na hii ndio watu wengi wamedanganywa. Ati wewe kuwa Mkristo hautafuata sheria za Mungu. Ukitaka kuzini zini, Yesu alikubebea madhambi. Ole wako wewe ufanye hivyo. Lazima ufuate sheria za Mungu. Mungu hawezi kuondoa sheria zake. Atahukumuje watu siku ya mwisho wakati hana sheria? Mungu ameweka sheria. Yesu anasema sheria haiondoki. Moja
5:17.
Chacha
Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati.
Yesu anasema wewe usije ukadhania kwa akili yako mimi nimekuja kutangua Taurati, kwa sababu Taurati ina sheria na hukumu.
Au manabii.
Au manabii.
La, sikuja kutangua bali kulitimiza.
La, Yesu amekuja kutimiza.
Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati
Hata iwezi ondoka. Yesu anasema sheria ni ile ile, na ndio unaona kuna watu wanajiita Wasabato, wanasema wanafuata sheria ya sita sijui ya saba, kwa sababu sheria lazima ufuate. Lakini mtu akitaka kufuata Ibilisi ndio afuate sheria za Mungu, lakini ukifuata sheria za Mungu lazima ufuate. Alafu sheria haziondoki. 1:9 Mhubiri, mpatie huyu, nitafutie Mhubiri 1:9. Huyu kaka nimsalimie. Kaka wanakuita nani?
Elijah.
Alafu kuna swali nilikuwa nataka niulize hapa, lakini nitakuja baadaye. Mambo ya kwenda kwa choo. Watu wanaenda kwa choo na karatasi, wengine tishu. Hii mambo inafaa ikome kabisa. Kwenda kwa haja lazima utumie maji. Biblia inasema utumie maji, Qur'an inasema utumie maji, kwa sababu maji ndio usafi. Wewe utatumiaje karatasi uwe safi? Haiwezekani. So lazima tuambiane ukweli mambo zingine. Kaka, wewe umesema ni Elijah.
Mimi ni Elijah Otieno.
Elijah Otieno, asante. Nang'omera.
Poa sana.
Engima. Ndonje Islamu eli dini mabel kabisa.
Sana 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 nilikuwa nataka nijue kwa nini nyinyi unaenda kwa choo na maji
Adonje. Kwa nini sisi tunaenda kwa choo na maji na karatasi?
na sisi tunaenda na karatasi
Sasa hiyo wewe ndio utanijibu upande wa kwenu. Kwa nini nyinyi mnatumia karatasi? Mimi nitakujibu yetu ya kwenda kwa choo na maji. Tumesoma kwa Qur'ani. Mpe huyu 1:9 Mhubiri kwanza, nimalizane na hiyo alafu nimjibu hii Qur'ani.
Yaliyokuwako
Yaliyokuwako, sikiza, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako mpaka saa hii.
ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka
Na yaliyotendeka zamani.
ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya
Malizia. Sikiza wewe dada, hiyo andiko ilikuwa yako. Wewe kusema ati kuna New Testament wala jambo jipya.
hakuna chini ya jua.
Mungu anasema hakuna mambo mpya, lazima ufuate sheria ya Mungu. Mungu amesema mwanamke ajistiri, lazima ajistiri. Mungu akisema hivi lazima hivi. Ameuliza kwa nini tunatumia maji kwenda kwa haja. Qur'ani 5:6.
5:6 Qur'ani 5:6 inasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Safiri. Enyi mliamini. Alafu nataka kijana mmoja hapa. Huyu kijana njoo. Anaogopa. Nani kijana hapa mdogo? Vijana wa Kiislamu wote hawajaingia kwa muhadhara, wako wapi? Akuja wewe, ati njoo, njoo, njoo. Njoo, njoo, njoo kabisa. Kimbia hapa. Safiri wewe.
mnaposimama ili mkasali,
Alafu tulia. Huyu kaka tunaahidi kumpa microphone huyu. Huyu. Awache kumsumbua dada. Na kama unataka namba ya dada, hauwezi kuombea hapa namba ya dada. Hiyo tutakataa. Kama wewe unataka tukupe mic, Wakristo mnasemaje? Si tumpeni mic huyu kuliko anamsumbua tu dada. Tusikie yale anamwambia dada, atuambie sisi direct kuliko amwambie dada. Aketi chini atuambie. Safiri baba. Chacha mwadhini naona ameenda kwa dhini, Enyi mliamini,
enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
mnaposimama ili mkasali,
basi osheni nyuso zenu na mikono zenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni
Au mmoja wenu ametoka chooni
au mmeingiliana na wanawake
au ameingiliana na wanawake, mpatie microphone.
na hamkupata maji,
So Waislamu sisi tunaambiwa ukienda kwa haja, hiyo ni Qur'an kabisa. Inasema ukienda kwa haja lazima upate maji.
kwa kitabu na kwa kitabu ya Kristo.
Qur'an inakuja huko ili ujioshe uwe msafi.
Sawa.
Sasa swali mimi nataka nikuulize ndogo, huyu tuseme ni kijana yangu na mimi babake, sawa eh?
Yes.
Huyu kijana wangu amejiendea haja kubwa, mimi ndio nimebaki nyumbani. Alipojiendea haja kubwa, nikamtoa nguo nikamuosha na maji, alafu nikamvalisha nguo mpya vizuri, nikamuosha na maji safi tena. Alafu mimi babake nikasikia haja, nikaenda haja, nikatumia karatasi, nikajipanguza, nikavaa nguo, nikarudi nikakaa. Wewe ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kunanuka harufu ya kinyesi, ukaniuliza, baba fulani, mbona hapa kunanuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza?
Wewe.
Oh, kumbe nyinyi Karatasi haimalizi uchafu na bado mnatumia 9:10 Waebrania. Wewe tulia hapo dada, 9:10 Waebrania. Si unaona anacheka, enda ukae. Asa jibu swali, amesema itaangaliwa mimi niliyetumia tisho, sio mtoto niliyemuosha na maji. So alioshwa na maji ni msafi, ndio tunatumia maji kwa sababu mtu amezoea kwenda kwa choo anatumia tisho, nguo yake ya ndani lazima iwe na uchafu. Enda ufanye wewe mwenyewe hiyo, enda ujiangalilie nguo ya ndani. Kama unatumianga tisho lazima itakuwa na uchafu, kwa sababu tisho inapanguza, haiondoi uchafu yote, lakini maji inaondoa uchafu. Sasa wewe mbona unatembea hivi hivi? Tumia maji. 9:10 Waebrania.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Hii ni sheria ya jinsi ya mwili, sio vyakula.
vyakula na vinywaji,
Alafu namuona rasta, asante eh?
vyakula na vinywaji,
Alafu kesho tuko hapa mapema sana, saa 10 kesho tuko hapa insha Allah, Mungu akitaka.
vyakula na vinywaji, na kutawadha,
Vyakula na vinywaji. Sikiza, Biblia nayo inatumia balagha, inasema na kutawadha, kwa sababu kila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Biblia inasema kutawadha, ndio Waislamu unasikia wanasema nimeenda kutawadha, maana yake ameenda kunawa. Na kunawa,
kutawadha kwingine kwingine.
sikiza, mtu akienda haja kubwa haja ndogo anatumia sehemu mbili. Biblia inasema na kunawa kwingine na kwingine. Unajua watoto wako kuna Githurai na Njiru. Kuna Githurai na Njiru.
Sasa hata kama naenda haja ndogo lazima ninawe.
Lazima kwanza ukienda haja ndogo uwe mwanaume, usiende haja ndogo ukiwa umesimama, kwa sababu hapa kuna mishipa Mungu ameumba haiwezi kufunguka, ndio unaikasa ndio utoe ile haja yako ndogo. Na ukienda haja ndogo ukiwa umesimama, ukirudisha unapata nguo yako pale mbele iko na unyefunyefu, maanake haja ndogo imeendelea kutoka. Ukitaka kwenda haja ndogo unafaa unachuchumaa, uwe mwanaume uwe mwanamke, ili ile mishipa ifunguke vizuri, haja yote itoke. Sasa ikitoka pia unaosha ile haja isije ikaingia kwa nguo. Ndio unaona unaweza ona mtu mzima lakini nguo yake ya ndani inanuka mkojo, unashangaa kwa nini una ni mtu mzima? Ni kwa sababu anaenda haja akiwa amesimama, zile mishipa hazifunguki vizuri, zinafunguka, haja inatoka nusu, haimaliziki. Akiwa anatembea inaendelea ikitoka polepole. Hii hamfundishi, tunafundishwa kwa msikiti, kwa sababu msikiti inafundisha kila kitu. Kanisani unaambiwa tutafurahia zote kuolewa naye mbinguni tutapumzika. Wewe utaolewa na nani?
Si mimi nafikiria kama maji inatoka hivyo, huyo ni mgonjwa.
Ah, sio mgonjwa, ni kwa sababu hujaachilia ile haja yote itoke, ndio unaambiwa uchuchumae. Ndio unaona hata wanyama hawezi enda haja akiwa amesimama, anachuchumaa kwa sababu ni maumbile ya Mungu, ili zile mishipa zifunguke. Naenda tembelea daktari, muulize hiyo swali, madaktari atakwambia.
Oh, time kidogo
Time ndio imetuishia kabisa, tunaingia msikitini.
kiasi tu. Si unajua wewe unaongea huwezi tosa.
Ule anaongea nje hawezi, nimemwambia aketi mara sijui tatu, hataki.
Ile kitu nilikuwa nataka nijue.
Naam,
Ah, endelea endelea.
endelea kidogo, alafu uulize swali.
Oh, wacha nipee huyu juu ako na swali.
Mpe mpe, alafu time nayo imetukimbia sana, lakini mpe aulize swali yako. Ah, huyo amesimama hawezi uliza, huyo anasumbua tu.
Mwalimu, habari yako?
Naam baba, habari yangu nzito.
Huyu jamaa umemkanganya.
Uliza swali yako.
Swali langu ni hili. Biblia ukisoma katika kitabu cha Mathayo 23:25 unamwambia maneno ya kuoga, sisi tujafundishwa hivyo. Hebu nipe andiko.
Unajibu ama unauliza swali? Msomee baba, aulize swali.
23-25 Mathayo.
Amsomee. Alafu yeye ametamka kitu hata Wakristo wanamshangaa hapa, anasema ati wao hawajaruhusiwa kuoga. Kwani nyinyi Wakristo hamuogangi bana? Mbona wewe unakuja kuaibisha Wakristo bana? Wakristo huwa wanaoga. Msomee tuone mahali Biblia inasema Mkristo asioge bana, si atanuka jasho bana. Hebu msomee chap chap.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi.
Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh. Ehe.